Bana, ni matumaini yangu uko mzima na wa afya kweli kweli. Njoo tuzungumze michezo na burudani. Zote hizi utazipata hapa kupitia Chapesa Media. Kama bado hauja subscribe, fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Kuwa nami, niko na Mwarabu wa Simba kuanzia mwanzo mpaka tamati tutakapokwenda kuhitimisha hii mahojiano yangu baina ya kwangu mimi na Mwarabu. Mwarabu, uko poa?
Alhamdulillah, mambo vipi?
Mzima upo?
Salama salama.
Mali kweli kweli.
Alhamdulillah.
Bwana, Simba yako unaiona lakini?
Naiona, naifuatilia sana.
Uko poa?
Kabisa kabisa.
Au bado inawashtua?
Inayomshtua zaidi ni kocha kwa sababu hajui atakuja kumpanga nani. Yaani kocha anatengeneza bomu la nyuklia litakalokuja kumfanya aondoke mapema mchana kweupe mbuzi anakula majani.
Kocha?
Yaani Fadlu asipoangalia ndani ya mechi 5 mwezi wa 9 hatomaliza, atakuwa kashapanda ndege.
Kwa nini unasema?
Swali zuri sana. Kwa nini? Kwa sababu asilimia 99.99 usajili huu kaufanya yeye. Kataka Black Lion Jonathan Sowah linamaliza kuku wanne huko kambini kwa siku, kaletewa Lasane, anamfilisi tajiri, kaletewa Lasane Kante, kila siku anapasua mipira mitatu mazoezini.
Filisi tajiri.
Jairuti anatuma container tu za mipira. Kwa hiyo mimi sioni yani kama mwezi wa 9 utaisha alafu yeye akabaki salama, kama kile tunachokitaka sisi hatutokipata.
Kama
Kile tunachokitaka sisi hatuchokipata. Maana kipimo chake mapema tu.
kipi?
Hatutaki kwamba timu ifike nusu finali wala timu sijui ichukue ubingwa. Yaani kipimo chake kama hajaambiwa na mabosi wa Simba Sports, mimi namtahadharisha. Kipimo chake cha safari hii abebe ngao ya hisani mapema asubuhi mapema, alafu timu iende makundi.
Timu
Iende makundi Champions League. Hapa katikati unaweza ukamdharau mpinzani tuliopangwa naye, lakini mpira hauna adabu. Wale jamaa walikuja kututoa hapa hapa taifa. Kwa hiyo hapa hapa lile lile Botswana, timu tofauti.
taifa lile lile Botswana. Timu ndo tofauti.
Kwa hiyo hapa hapa anaweza akajihakikishia kwamba honeymoon yake ataenda kuimalizaje huko mbele ya safari.
Ila
Aidha apande ndege au tuende naye mpaka mwisho wa mapambano.
kwa hiyo kama akitolewa mapema kwenye ngao ya hisani alafu na kwenye makundi hajachukua.
Hayumo. Yaani hiyo bila kupepesa maneno. Hatuto kumvumilia. Hayumo. Kwa usajili aliofanyiwa bilioni 12.66. Hayumo.
Bwana, ni bomu la Hiroshima au ni bomu la Nagasaki ambalo linatengenezwa dhidi ya Fadlu Davids?
Ndio hilo linalotengenezwa kizazi na kizazi, itakuwa watu hawaoni. Kwa sababu anajitengenezea matatizo, kwa sababu katuambia Diruk akaletewa, Neo Maema kaletewa, Mohamed Bajaber. Wewe unataka nini tena?
Mwana jana Neo Maema,
Fundi boli kahusika na goli zote mbili. Wachambuzi hawa njaa njaa wanaosubiria bahasha, nakwambia kwa mimi nilivyomuona bado nini she, mpira unachezwa uwanjani. Kahusika na goli zote mbili. Sasa tuna Neo Maema, tuna Jean Ahoua, alafu kuna Starboy Zanzibar Finest. Nakwambia bomu linatengenezwa kubwa hapa kati.
Ha boy Zanzibar Finest.
Umjui, sisi tuna wachezaji 7 timu ya taifa mashindano ya Chani.
Huyu tayari mmemaliza?
Tuna wachezaji 7 kwenye mashindano ya Chani. Nihesabie kama watatimia 7.
Kuhesabia. Kuhesabu wote basi mimi na.
Haya. Kagoma,
Kwanza.
Kapombe, Neo Maema.
Wa pili. Wa tatu.
Wengine huwajui wanne hao. Kuna Yakubu hapo katikati, kuna Zanzibar Finest hapo katikati hapo. Kuna surprise inaweza ikatokea lolote la kutokea, Okelo ikatokea, akaachwa Babu Budo. Sisi tumezamiria, yani tumezamiria kwa sababu mashindano tunayoyaendea Champions League lazima uwe na wachezaji daraja la juu, quality kweli kweli. Yaani kule sio kwa kubahatisha bahatisha. Wewe unakutana kwenye kundi moja, unapangwa wewe na Piramidi, unapangwa na Al Ahly, alafu na wewe, alafu na kiande kingine. Sasa unafikiria utamtoa nani hapo? Kwa hiyo lazima ujiandae. Lazima mfuko utoboke ili mfuko ujae. Lakini ukitaka mfuko wako usitoboke, lazima kwanza utoboke alafu ndo ujae. Kwa hiyo sisi tunajiandaa vizuri. Alafu shida inapokuja sasa, kocha anapata mtihani, atakuja kutengeneza kikosi kama kile cha 92 93 cha Manchester kile, ajui ampange nani. Ameanza
Yeye anarusha jezi yoyote
anarusha jezi nani atakayeokota kaanza. Lakini miaka miwili nyuma Robertinho yule alikuwa akigeuka hivi, kaanza nani Sako, akiangalia hivi nyuma hivi, anaambia Sako jikaze tu, hata kama umeumia wewe maliza tu.
aone.
Sasa vipi? Maana unamtoa Sako muingize Mihilu, wewe unategemea uenda kufanya nini? Lakini sasa sisi tuna watu. Kibu Denis ana uhakika wa namba, Jean Ahoua ana uhakika wa namba. Yaani Mpanzu yeye.
Panzo na yana.
Mpanzu mbavu, Mpanzu mbavu, Mohamed Bajaber. Huyo Bajaber wewe angalia klipu zake mazuri. Anafunga kule anapotagia njiwa kule 90 degrees. Anapotagia njiwa ndo magoli yake. Na sijui anapenda. Yani kama vile ndo starehe yake yani. Hata ukiangalia mazoezini kule tu anapotagia njiwa. Watu walijiita Eliza hapa. Haendi mazoezini hata onekana kambini wakajiita Eliza. Kiko wapi? Kiko wapi? Walituambia Kagoma anacheza kizamani, mchezaji anacheza kizamani, anapoteza pasi, anacheza cheza rafu. Juzi hajacheza kwa sababu ya kadi mbili za njano. Namba yake ile pengo lake wamecheza wachezaji 9. Anaingia huyu anatoka Umoroko anapagawa. Anaingia huyu anatoka huyu, anaingia huyu anatoka huyu. Alafu leo unakuja kutuambia anacheza kizamani, sijui watu waache na Simba yetu. Chini Kagoma vile vile, juu Kante. Mbavu ya kulia Mpanzu, mbavu ya kushoto Mohamed Bajaber. Show me the way, nionyeshe njia, show me the way. Huku Ernest Malonga, Diruk Abdurazak Hamza, striker la miraba minne Jonathan Sowah.
Alafu pale katikati kiungo
Ni Maema, utachagua sasa ni Maema, Jean Ahoua au Fei Toto. Aliyekufa Mungu amrehemu, Simba hii hajaiona.
aliyekufa.
Mungu amrehemu, Simba hii hajaiona.
Eh bwana, mimi nataka tuzungumzie hili hapa Mwarabu. Mimi nimeiona Simba na sajili ambazo wanazozifanya. Bila shaka na wewe pia umeiona Simba sajili wanazozifanya.
Ndiyo kabisa kabisa.
Nani amekukosha kwenye sajili hizi ambazo Simba wamezifanya?
Jonathan Sowah.
Jonathan Sowah.
Yaani mara ya mwisho kupata striker design ya Jonathan Sowah toka ondoke Meddie Kagere. Hatujapata striker yani mwenye kuashua kwamba atakupa 20 plus go, hatukupata. Lakini sasa kuna kitu kamzidi Meddie Kagere. Meddie Kagere alikuwa goal poacher yani. Yani wewe hujamtarajia, unaona kashaziba jicho anaenda kwenye kibendera. Huyu kwanza anakupasua. Unavuja damu, anakupiga kiwiko, anakupiga kabari, alafu mali ndo anaweka pale. Yaani huyu ni mtu kuliko yule.
Eh?
Yule Kagere ndio maana kuwa anamvuta jezi, sio anafanyaje. Huyu Black Lion anakupasua kwanza, unavuja damu, unaomba sabu, alafu yeye ndo anaweka pale. Yaani wewe uende naye inapigwa kona, unaenda naye hewani, lazima urudi meno hauna pasu. Kila siku atashonwa wapinzani.
Eh?
Hawa sijui wanajiita makoplo, kila siku watapasuka. Na watapasuka kwanza, watamtoa Ibenge hadi useme sio mbali.
Hisani si mbali unajua. Wanaanza naye huko Rwanda. Labda wamkimbie kule.
Ibenge watamtoa.
Ndio wako naye kwenye michuano. Hivi unakumbuka kama walikuja na kombe la Toyota hapa eh?
Hata Toyota, wewe ushaona kombe linaitwa Toyota? Wewe kwenye maisha yako ushawahi kusikia kombe linaitwa Toyota? Ule kule walienda kufanya window shopping ya ST. Ile ni certificate ya magari yao wale Toyota. Wewe kombe la Toyota umeona mwaka gani Toyota? Na baada ya pale umeliona wapi tena?
Ndio wao walilichukua.
Haya, wamtoe kwanza.
Sasa hizi wamealikwa kwenda wakacheze huko na Azam naye pia amealikwa.
Wakitoka huko mwaliko huu tunawapa mwaliko mwingine wa ngao ya hisani.
Ngao sana.
Kila mtu ashinde mechi zake afu tukae. Fadlu ndo kipimo chake cha kwanza hiko. Sasa kuna mtu ambaye hataki kibarua chake, wewe hutaki kibarua chako. Unaambua mnyoe yule pale ili ukae kwenye kiti chako.
Akitokea sasa mara pap mkafungwa mara ya 6 mfululizo.
Hiyo hamna, hakuna cha mara pap. Safari hii hakuna cha mara pap.
Imetokea hiyo sasa.
Sioni dalili ya kutokea iko kitu.
Eh?
Wale key player wote ushawaondoa, ushauza, unakuja kutengeneza timu unahangaika hangaika. Sisi tunawakanda mapema. Striker hao nani? Mzize anaondoka atakuja kumfunga nani?
Hapo hapo kwa Mzize Mwarabu. Young Africans jana nilimsikia Ali Kamwe alikuwa akisema ya kwamba wao ambacho hawakitaki ni nyinyi watu wapinzani wa upande wa pili kuingilia mipango yao. Mnaonekana sasa hivi ndo mnakuja mnamtetea kijana aondoke. Mnajua wakati kijana alipokuwepo kwa hivi sasa mpaka hapa alipofikia. Mlikuwepo wakati wao wanaingia mawindoni kwenda kumtafuta mpaka hapa alipofikia. Alafu leo mkipewa kipaza na sauti, nyinyi mashabiki wa Simba pamoja na mkiongozwa na kiongozi wenu Ahmed Ally, mnasema eti wamwache kijana aendelee kutafuta malisho sehemu nyingine.
Yaani yeye labda anajitekenya alafu anacheka mwenyewe. Iko hivyo. Yaani duniani kote falsafa za soka zibadiliki. Samaki mkubwa anamla samaki mdogo. Haya, hatutaki kujua umemlea vipi, umemtoa wapi, hata kama umemuumba wewe au umemzaa wewe, umeingia leba ukamzaa. Anapokuja akajitambulisha mimi ni Clement Mzize, au unaweza kumuita Sheikh Walidi, basi dunia. Unajua nikufahamishe kitu kimoja. Ujauzito unaitafuta wewe kwa shida zako.
Ujauzito?
Ujauzito, yani katika jamii ya kawaida, mwanamke anapata mimba kwa starehe zake, lakini akiitoa ile mimba ni kesi kwa jamhuri.
Issue nyingine.
Ni issue nyingine. Mtoto akizaliwa Sio wako tena. Uwezi ukasema mimi naenda kumtupa chooni, unaenda jela miaka 30 kesi ya mauaji. Kwa hiyo wao hatukatai mumemtoa, sijui mumemchimbua, lakini sasa hivi Clement Mzize ni mali ya taifa. Na ndio maana sasa hivi anavaa jezi anaiwakilisha taifa. Unapokuja kutufanyia striker wana national team, ukamfanyia vitu ambavyo hatuvielewi, alafu sisi tunajua kabisa hii ni fursa akaipata, ataenda kuboresha kiwango chake, ataenda kutoka kwenye maisha ya kimaskini, atakuja kwenye daraja fulani. Hatuwezi kukaa kimya shehe. Lazima tutetee maslahi yake, aende kule. Kesho akija anakuja Clement Mzize kwa ajili ya Taifa Stars, haji kwa ajili ya Yanga, yanakuja manufaa kwa ajili ya national team. Yule ni mali ya umma, yule ni mali ya umma, sio mali ya Yanga.
Wao wanasema thamani sio hiyo ambayo wanaitaka wao.
Thamani iwe au isiwe, lakini ataondoka pale Yanga, Yanga Africa.
Eh?
Samaki mkubwa anakula. Wao mbona wakitaka mchezaji Mbeya City wanaenda kujichukulia tu, wanaenda kuchukua kule Singida Black Star, tena wanajipangia tu mkopo wa miaka miwili, mwaka mmoja. Mzize sio daraja lao. Mzize ni daraja la kucheza timu kubwa zinazojielewa. Wao wadogo, ndio maana Mzize hawataki.
Eh?
Wao walipofikia Mzize kashakuwa mkubwa kuliko wao. Kwa hiyo hawezi kupambana naye tu. Inapofika muda lazima tukubali. Mtoto akishafikia umri wa kujitegemea, wewe muache akatafute maisha. Yakimshinda atarudi. Umeshanielewa? Yakimshinda maisha ya magetoni huko nje atarudi nyumbani. Maanake ng'ombe akikatika mguu anarudi zizini. Kwa hiyo alipofikia Clement Mzize si daraja lao Yanga.
Mimi naye tujadili kitu hiki. Performance anayozidi kuionyesha kila inapoitwa leo. Mnamuona Clement Mzize ana thamani ya B2.4 ambayo Young Africans wanaisema.
Thamani hiyo anayo, si anajua boli. Sisi mimi sipishani nao kwenye thamani. Yaani wauzi wao wanachokitaka. Sawa, lakini kuendelea kucheza Yanga ni kuunajisi kiwango chake na ni kujirudisha nyuma. Haya mambo alikuja kumtokea Mrisho Khalfan Ngassa miaka 10 20 nyuma, wakati anatakiwa na Elmereh, akaja akakata. Ukija ukimtafuta Ngassa ukakaa naye chini ukamfanyia interview ukamuuliza kitu gani, au kama atakuandikia kitabu kitu gani ambacho anajutia hadi leo, ni ile ofa aliyokataa kwenda Sudan.
Aliikataa yeye, waliikataa Yanga.
Wale alikataa yeye kwa sababu hadi yeye tiketi ya ndege alikatiwa akazima simu. Sasa huyu mtoto kuna watu, maana dunia imekuwa kijiji, watu wamesoma, watu wameelewa, watu wanapambanua, wamejua kama soka biashara. Umeshanielewa? Kwa hiyo watu wanamwambia shehe, utacheza hapo Yanga msimu utakataa mshahara, mkataba utaukataa, lakini kesho kesho kutwa umeumia goti, umeshuka kiwango, Yanga wanakupa thank you mapema mchana kweupe, wala waangalii wewe umewafanyia nini. Kwa hiyo unapofikia stage wewe ndo wakati wako wa kufanya maamuzi, wa kuamua. Usicheze timu kwa mapenzi. Hakuna mchezaji mpira ni mfanyabiashara. Yaani hautaki kucheza mpira kwa mapenzi. Umeshanielewa vizuri? Leo niambieje Elie Mpanzu anakwambia nipe milioni 200, wewe unataka kumpa 100. Mimi namshauri nenda. Kwa sababu mpira ni miaka 30 tu tayari ushaitwa mzee. Hata ndani ya miaka 30 hiyo inakuja ofa inakwambia mshahara milioni 70. Huku unapewa mshahara milioni 15. Wewe kama kaka yako Mzize ungemshauri abaki Yanga?
Unaanzaje?
Lazima angalie fursa, lazima akaangalie maisha yake. Kuna advantage mbili, kwake binafsi na kwa taifa. Unapocheza timu kubwa unakutana na mechi kubwa, lazima kiwango chako kitaboreka. Wewe mfuatilie nani yule John Mbappe yule Denmark anachokifanya sasa hivi. Kama national team itaitwa ile ya pamoja, ile wachezaji wanaocheza maeneo yote, alafu Mbappe hajaitwa, itakuwa Hemed Morocco ana matatizo binafsi.
Eh?
Kama national team itaitwa alafu akaitwa Mastreka John Mbappe, sijaona jina lake, Morocco atakuwa na matatizo binafsi na yule mtu.
Anaimbwa sana Denmark sasa hivi.
Anaimbwa na anawaimbisha mashabiki, rekebisha kauli, na anawaimbisha mashabiki. Mara chache sana tunaona wazungu ndo wanaenda wanafanya hivi, mashabiki wanafuata. Anawaimbisha mashabiki kila mechi, ndo top scorer kule mechi tatu tu.
Hii hatari.
Sasa unakuwa na option ya Clement Mzize, unakuwa na Mbappe, unakuwa lazima tufikie stage waende sana wakacheze kule.
Hem, tusimame mimi na wewe kwenye hili. Kama mchezaji ana mkataba dhidi ya Young Africans na mchezaji anataka kuondoka kwenda sehemu nyingine, hii hapa hii si biashara. Mimi naamini kwamba hii inabidi ifanyike biashara.
Ndiyo kabisa.
Sasa Yanga wanapoconvert ule mkataba wa Clement Mzize, wanapoconvert pia pamoja na thamani ya Clement Mzize kwa sasa, Yanga wanaona haina thamani ya pesa hiyo ambayo wameletewa mezani.
Lakini hatujakata, mimi sijawakatalia kwenye swala la biashara.
Wanataka kufanya biashara.
Sijawakatalia kwenye swala la biashara. Lakini msimu usije ukaanza wakatuambia bwana kufikia kiwango tunachotaka Clement Mzize atacheza, hatutawaelewa.
Hakuna hela ambayo wale Waarabu watashindwa kutoa. Umeshanielewa? Labda wamfanyie figisu figisu romba. Kwenye swala la, na katika wanaweza wakataka dola milioni 1, lakini katika mkataba kunakuwa na release clause. Bwana, mimi na saini kwako miaka 2, lakini nikipata timu nje na hii yenu kwa kiwango cha pesa hiki mimi natakiwa kuondoka. Sasa tuweke hiyo ofa waiweke wazi walioleta au watu wanaomtaka, alafu release clause yake kwenye mkataba inasemaje? Hawawezi kukuwekea wazi. Watataka kumfanyia, ujue mimi nakwambia njia panda ya kwenda Ulaya ni Simba Sports tu bwana.
Eh?
Njia panda ya kwenda Ulaya, wewe umefika kiwango, watu wamefika juu ya meza, hawana roho mbaya, wanakunyoshea tu, wewe nenda. Potelea mbali, hatuangalii sisi tutaathirika kwa ukosefu wako kwa namna gani, au tutastruggle kwa kiasi gani ili kuziba nafasi yako, lakini kwa mafanikio yako binafsi, aidha kwa national team yetu au kwa national team ya taifa jingine.
Wanaangalia hasa maisha yako atakuwa.
Nenda kwanza, unaitangaza klabu leo, kesho kutwa wale watarudi tena.
Miquissone si umemwona alienda.
Ndio maana nakwambiaje, kesho kesho kutwa wanarudi tena. Kama tulimpata Mzize hapa, ina maana kuna mwingine pale. Sasa ndio pale watakapokuja wengi wanakuja kuibomoa ile Yanga, ndio furaha yetu sisi. Kama Mzize anaenda kutuwakilisha vizuri, alafu msimu ujao watakuja klabu 6 7, sisi tunamtaka huyu, tunamtaka huyu, kwa kila siku furaha yetu sisi.
Furaha inakuwa kwa nani sasa?
Sasa adui yako tunamwombea njaa tu.
Inakuwa mna
Sasa kama anaondoka
ila wao nyinyi wakati mnafurahia sasa, si ndio wao wanakuwa wanapata kibunda.
sasa ziko kibunda wanakifanyia nini? Wana madeni kila kona. Wewe uone wachezaji kila siku wanawashtaki. Akitoka kushtaki huyu anashtaki huyu, akitoka kushtaki huyu. Iko kibunda chote kinaenda kulipa madeni.
Eh bwana, neno lako moja kwa kumalizia na kuwaambia uongozi wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea kwa msimu wa mwaka 2025 2026, mkiwa kama wana Mwembe Simba hapa Mwembe Yanga, mnatarajia kitu cha namna gani hasa kuelekea kwa msimu ujao?
Sisi tunatarajia mazuri. Alafu hakuna kitu nimefurahishwa kwa Simba Sports kama kipindi hichi cha Mzabuni Jayrutty. Yuko serious na biashara. Kakuwekea nyeupe kabisa. Lazima uwe na milioni 57 na laki 6 ili uwe mfanyabiashara mkubwa wa kununua zile jezi kwa jumla. Yaani tuache ile kupepesa pepesa macho. Jezi kila sehemu ukipita zimefyatuliwa tu. Yaani sisi wenyewe mashabiki tutakuwa kipaumbele kukamata watu wanaovaa jezi feki. Mbali na polisi, mbali na yeye mwenyewe jitihada zake. Mtu kaeka hela lazima apate hela. Yaani wewe kama mtaji wako mdogo, jikusanyeni kijiji kizima mpate hela kununua bando tatu. Bando moja akakwambia zinakaa jezi 600. 32,000 mara 600, milioni 19 na laki 2. Ununue bando tatu milioni 57 na laki 6. Asapata picha kwa mkoa huu wa Dar es Salaam tu wenye uwezo wa kuwa na kibunda hicho wa kufanya biashara hiyo, labda matajiri 10. Unaweza kuhesabu hata kwa vidole. Vunja Bei, Sandaland, huyo GSM mwenyewe atanunua. Yaani watafika labda.